Bana tupo nje ya dimba la Benjamin William Mkapa, na kama ambavyo tuli kujuza awali ni kwamba mchezo umekwisha ahirishwa, si ndivyo?
Ndio.
Mchezo umeahirishwa.
Ndio.
So, wewe mbona bado upo nje hapa?
Mimi mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba na mkereketo wa Ndio.
We ni mwanachama. Bana, tulizungumza mwanzo na taarifa ikawepo kwamba dabi haina kipengele. Hem, kwanza tuanze na basi nzuri umesema ni mwanachama. Bana, kipengele kimetokea wapi ndugu yangu?
Nani, unajua mpira unavyokuaga, si ndio? Kwa jana, yani kabla ya mechi kuchezwa, inatakiwa siku moja kabla ya mchezo nani timu pinzani lazima ije ifanye mazoezi kwenye uwanja wa mwenyeji. Inavyo nani kisheria TFF inavyosema, si ndio? Ambapo jana Simba tangia saa 1 tulikuwa hapa saa 1 jioni mpaka saa 4:30 ndio timu ilivyotolewa na sisi tukaondoka, si ndio? Kwa hiyo mpaka Simba wanasema hatuchezi kwa sababu kwa ameshawasiliana na TFF, meneja wa uwanja na mamlaka husika, si ndio? Kwa hiyo tulivyofika pale kila kitu kikakaa sawa. Leo asubuhi tukapewa taarifa na TFF kuwa mechi itakuchezwa, si ndio? Tukazidi kufuatilia kutoka mtandaoni, baadaye tumeshafika uwanjani nasema mechi hamna tena, si ndio? Kwa ndio imetokea vile pale.
Sawa, kwa sasa hivi hapa nje nini ambacho kinasubiriwa? Naona Yanga wamekwisha wasili.
Yanga wamewasili kwa sababu si wenyeji.
Wenyeji wa mchezo.
Ni wenyeji wa mchezo.
Kwa mechi ipo hakuna?
Hamna mechi, TFF ameshasema hamna mechi leo. Leo hamna mechi kabisa.
Huyu ndugu yako Yanga mambo vipi?
Yaani huyu rafiki yangu kabisa, huyu hapa.
Safi sana bwana.
Na miaka na miaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zakayo bwana.
Zakayo.
Ndio.
Kwanza sinaona.
Sawa, bana Zakayo nyinyi ndio wenyeji wa mchezo.
Ndio kabisa.
Kikosi kimekwisha wasili hapa.
Kikosi kimewasili hatu.
Mechi ipo hakuna.
Sisi tunasubiri iftari tu kwa kweli.
Mechi ipo hakuna.
Mechi kwa mujibu wa TFF hamna mechi. Tunachukua
Lakini kwa mujibu wenu nyinyi,
Ni futari tu, ni futari tu, futari tu.
tunasubiri iftari tu ya GSM.
lakini nimeona taarifa kwenye ukurasa wenu wa Yanga, wao wamesema mechi ipo na tunachosubiri kikosi pia kitatolewa.
Tunawasubiri wawasili tuchukue pointi 3 zetu.
Wameshaingia ndani.
Kwa ndugu zenu wamechimba.
Wamechimba kwa ufupi. Wamechimba kwa ufupi. Tunasubiri pointi 3 zetu. Akija kama kawaida pointi 3 ziko pale pale.
Sasa we unadhani shida kubwa iko wapi?
Imani zao tu za kipuzi puzi, naweza nikasema hivyo tu.
Simba walipaswa kufanya nini?
Itifaki ya kimchezo izingatiwe.
Kama ipi?
Wawasili uwanjani.
Sasa wenyewe wanakuambia wameonewa, jana mmewazuia wasiingie.
Mara ngapi bwana, mara ngapi tunawafunga?
Jana alikuwa yupo, jana alikuwa yupo huyu hapa, si ndio?
Wewe ulikuwa hebu tuambie ilikuwa.
Mimi nilikuwepo mwanzo mwisho. Yanga naona ile pale moment, si ndio?
Yaani zile moment wakati movement.
Sisi tulikuwa na wachezaji, si ndio? Hatujafanya fujo yoyote, si ndio?
Wewe tuambie tukio lilivyo.
Ilivyokuwa Yanga walikuwa na makufuri pale, wamesimama pale. Suma amekaa nyuma, alafu Yanga wamekaa hapo mbele. Wote wale wanajiita mabouncer wa Yanga. Wakasema hamna kuingiza timu. Akasema sawa. Gari letu kaleta mpaka hapa hivi hapa. Unaona hapa? Gari tumeleta pale. Tukasimama pale. Meneja wa Simba akaanza kufanya mawasiliano. Akafanya mawasiliano, akatukanwa, akafukua, akashikwa shikwa, lakini sema msimpige. Tulichokuwa tunazuia ni hamna kugombana mtu yoyote. Amewasiliana na mamlaka husika mpaka ikafika. Alichokifanya akatoa taarifa, timu ikaruhusiwa kuondoka. Basi.
Shukrani.
Hamna neno.
Bana, mashabiki bado wako hapa nje ya dimba la Benjamin William Mkapa, na lakini pia ulinzi ukiwa umeimarishwa vya kutosha. Umeshuhudia hapo Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca pamoja na mchezaji kinda wa Yanga Shekan Ibrahim. Nadhani wanaelekea msikitini Wakijiandaa kwa ajili ya futari ama kwa ajili ya futuru. Bado tuko nje pa dimba la Benjamin William Mkapa, muda unakwenda na hiyo ndio hali halisi. Bana, mashabiki wa mnyama nao wamewasili. Hiyo ni gari ambayo imewabeba wekundu wa Msimbazi Simba, na hiyo ikiwa inawasili hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Hiyo ndo dabi bana. Mashabiki wa mnyama Simba na wenyewe wanawasili hapa. Sijui wanakuja kufanya nini kwa sababu mechi ikisha.